Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764857776 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Na hii ni Mtoto Malatwe sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo familia ya Mwalimu Vincent pamoja na mke wake Bi Priscilla wakiwa wameongozana na Malatwe kwenda kupata chakula cha mchana kwa safari ndogo ambayo waliweza kuiandaa. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mtoto Malatwe sehemu ya 7. Kila mmoja alichangamkia chakula chake, huku Malatwe akionekana kufurahia zaidi, maana vitu kama hivi kwake inawezekana kuwa ndoto, kwani hakuwahi kuota kama kuna siku anaweza kuyaishi maisha kama haya. Lakini chini ya familia hii ya Mwalimu Vincent imewezekana. Malatwe, kama hujashiba agiza kingine, Bi Priscilla alimwambia. Hapana mama, inatosha, isije kuwa shida njiani, Malatwe alizungumza. Kwani tatizo liko wapi? Tuna usafiri wetu wenyewe, tumbo likitibuka tunapaki pembeni, unafanya yako, kisha tunaendelea na safari, Mwalimu Vincent alimtania Malatwe. Asante, nimeshiba baba, Malatwe aliweza kujibu huku akiinuka kufuata viatu vyake. Kwa sasa nafurahi kuona Malatwe akiwa kwenye furaha yake, namwombea kwa Mungu azidi kuwa na furaha hii hii na pia asije akabadilika, Bi Priscilla alimwambia mume wake. Kwangu mimi hii ni kama zawadi mke wangu, kumsaidia mwenye uhitaji ni sadaka kwa Mungu, hivyo namshukuru kwa hili, Mwalimu Vincent aliongea akitoa waleti yake mfukoni. Hii ilikuja baada ya mhudumu wa mgahawa kuweza kusubiri malipo ya huduma. Baada ya kulipa, alivipokea viatu vyake kutoka kwa Malatwe, akavivaa, kisha aliinuka na kumfuata mng'alisha viatu kwa ajili ya kumlipa. Shukrani sana kaka. Aliyemng'alisha viatu alimshukuru sana Mwalimu Vincent kwa alichokifanya. Blaza, mimi ndo nikushukuru wewe kwa huduma nzuri ulionifanyia kwangu, aliweza kumzungumza Mwalimu Vincent. Usijali kaka, tupo pamoja, aliweza kujibu mtu yule anayeng'alisha viatu. Sawa. Mwalimu Vincent alimshukuru na kuweza kurudi walipokuwa kina Malatwe. Kisha aliwaambia ni muda wa kuondoka sasa. Baada ya kuingia kwenye gari, mwalimu aliangalia geji ya mafuta ili kujua kama inatosha au la. Aliangalia na kugundua kwamba mafuta yamepungua kidogo, hivyo itawagharimu apitie sheli kujaza mafuta mengine ili aweze kuwasaidia katika safari yao. Habari kaka, niweke shilingi ngapi? Mhudumu wa kituo hicho cha mafuta aliweza kumuuliza Mwalimu Vincent. Niwekea shilingi 55,000, alimjibu huku akibonyeza kitufe kilichopo kwenye dashboard, na baada ya kufungua alitoa noti 5 5 za shilingi 10,000, kisha akamgeukia mke wake. Samani, niongezee 5,000 nijazie hapa, Mwalimu Vincent alimwambia mke wake. Na Bi Priscilla hakujibu chochote zaidi ya kufungua mkoba wake na kutoa kiasi hicho na kumkabidhi, ambapo aliziunganisha na kumkabidhi mhudumu aliyeweza kumfanyia huduma ile. Kisha aliwasha gari kutaka kuondoka, lakini kuna mtu alikuja na kugonga kioo cha mlango wa upande wa kwa dereva, na bila jizi aliufungua ili kumsikiliza mtu huyo. Samani kaka, kuna vichwa vitatu hapa vina drop Makambako na vina shilingi 18,000 tu. Alikuwa mpiga debe ambaye aliwafukuzia na kuwaombea nafasi ya abiria aliokuwa nao, kwa maana kila mmoja shilingi 6,000. Mwalimu Vincent alimuuliza. Ndiyo bosi. Waambie waongeze walau ifike shilingi 21,000. Wamenikabidhi 20,000 kaka, na mimi nimejisevia 2,000. Si unajua tena mjini pagumu, akili ya ziada inatakiwa, alijitetea mpiga debe huyu ambapo kwa sasa ni maarufu kwa jina la maafisa usafirishaji.
Na hii ilikuja baada ya serikali kuwataka waondoke kutoka kero zao za kuwabugudhi abiria. Aya, waambie waingie ili tuweze kuwahi, Mwalimu Vincent alisema. Habarini jamani, mmoja kati ya wale abiria alisalimu akikaa vizuri. Nzuri tu, Bi Priscilla alikuwa bize kumnyonyesha mtoto wake, alimjibu. Na wakati huo mwalimu alikuwa anaangalia nyuma yake kama kuna usalama ili aingie barabarani na kuendelea na safari. Baada ya saa 1:30 walishaingia mjini mkongwe na wenye historia kubwa ndani ya mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbarali kwa ujumla. Historia ya mji huu ni kwenye upande wa biashara ndogo ndogo za kuuza bidhaa barabarani, hasa kwenye magari, na biashara ambayo iliupisha mji huu ni biashara ya karanga, na sio karanga unazozijua wewe. Karanga igawa ilikuwa ni ile ambayo ni ya kuchemsha, iwe kiangazi iwe masika. Kama karanga utazipata, kuhusu zinalimwa kila wakati, mimi na wewe hatuna majibu, ila majibu ilikuwa unapata pale utakaponunua hizo karanga. Vile vile mahindi ya kuchemsha yaliongeza umaarufu wa mji huu, ambapo nayo yalikuwa yakipatikana muda wote, japo ukiyanunua hasa kiangazi utafaidi show yake. Mahindi ni makavu ila yamelowekwa, kisha ukiyachemsha na kuwauzia wasafiri wapitao mjini hapo. Hata walipofika wakina Malatwe walipokelewa na wafanyabiashara hawa kiasi cha Mwalimu Vincent kupaki gari pembeni na kuruhusu watu wake wanunue karanga au mahindi, wakati yeye alishuka na kwenda kwenye duka moja la bidhaa mchanganyiko. Hapo alinunua vocha pamoja na maji makubwa matatu na kuja nayo kwenye gari na kumkabidhi Malatwe ambaye aliyahifadhi pembeni. Samahani wazee kwa kuwachelewesha, mwalimu aliomba msamaha abiria wake. Hapana kijana, uko vizuri tu na hatuko nje ya muda mpaka muda huu, abiria mmoja wao alimjibu Mwalimu Vincent. Nashukuru sana ndugu zangu, aliongea akifunga mkanda wa gari yake. Kisha safari ilianza kuutafuta mpaka wa Mbeya na Njombe, sehemu ambayo inatumiwa na askari wa usalama barabarani pamoja na baadhi ya uhamiaji kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinafuata kama ilivyo ada. Walipofika sehemu tu walikutana na mkono wa askari mkakamavu mwanamke ambaye hakuongea chochote zaidi ya kuonyesha sehemu za kupaki gari lao, kisha akiendelea kusimamisha mengine. Kumekucha nao hawa, huko kwingine kote tumepita vizuri, ila pingamizi, hebu muone alivyonuna. Bi Priscilla alionekana kukasirishwa na kitendo cha kusimamishwa barabarani. Hapana dada, usiseme hivyo au kulaumu. Kumbuka na yeye yuko kibaruani kama wafanyakazi wengine, hivyo kumlaumu ni kutaka watoto wake wakose mkate wao wa kila siku. Mmoja wa abiria aliona mueleweshe Bi Priscilla kutokana na maneno yake aliyoongea. Hata kama ndugu yangu, wamezidi sana hawa watu, yaani walishaweka kitega uchumi barabarani. Hakuelewa kitu zaidi ya kuzidi kulaumu bila sababu. Habari yenu, aliwasabai askari wa kiume aliyefika na kuchungulia kupitia dirishani. Salama tu afande, Bi Priscilla alijibu haraka haraka. Naona umempakata mjomba hapo, alimtania Bi Priscilla. Kajichokea tu hapa na safari yenyewe. Aisee, anaitwa nani mjomba wangu? Askari huyo aliuliza akiendelea kuzungusha macho kukagua abiria walio ndani ya gari hilo. Anaitwa Lilian, Bi Priscilla alimjibu. Wow, ana jina zuri sana mwana hongera. Askari huyo aliweza kumsifia. Vipi injinia wangu, una leseni? Alimgeukia dereva ambaye ni Mwalimu Vincent. Hii hapa kaka, alimjibu kwa kimwonyeshea leseni hiyo. Vizuri jamani, niwatakia safari njema na mfike salama. Lakini pia dereva, kuwa makini barabarani kama unavyoona ile ukungu ilivyotanda huko angani. Aliweza kumtahadharisha. Asante kaka, nitakuwa makini, Mwalimu Vincent alijibu na kuondoka. Si umeona dada, hawana tatizo kama umetimiza kila kitu kwenye chombo chao cha usafiri. Yule abiria alimgeukia tena kumwambia Bi Priscilla. Hakuna lolote, sema tu nyota yake na ya kwangu zimeendana, bila hivyo angekiwasha tu. Majibu yake yalimfanya mume wake kuingilia kati. Kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusu hawa askari.
Uwepo wao barabarani ni msaada mkubwa sana kwetu. Nakumbuka mwaka fulani pale Inyala Pipeline kuna basi lilisimamishwa na hawa hawa askari, lakini kabla hajaongea chochote alisikia cheche za moto zikilia kutoka chini ya hilo basi. Ikabidi ainame kuangalia, huwezi amini, alikutana na moto karibia na tairi la nyuma. Haraka sana aliinuka na kuambia washuke mbele ya kifo, acha kabisa. Kuna wengine waliweza kupitia hata madirishani, na ndani ya dakika kadhaa, mara ya baada ya wote kushuka, lile basi liliweza kuteketea pale pale. Je, asingekuwa yule askari ingekuwaje? Mwalimu Vincent aliuliza baada ya simulizi yake. Na ndio maana kaka anasema hawa watu ni muhimu sana kwetu, ila tunawaona wabaya kutokana na makosa yetu yaliyojazana kwenye vyombo vyetu vya usafiri. Abiria huyo aliweza kuchangia. Na kingine, sisi ndio ambao tunaochochea hizi rushwa kutokana na haraka zetu za makosa yetu, kwani wao ndio hutulazimisha kutoa kitu kidogo, aliuliza Mwalimu Vincent. Hakuna kabisa, abiria mwingine alidakia. Haya basi, mmeshinda, punguzeni kelele, mtoto asijaamka bure. Bi Priscilla aliona asingizie mtoto mara baada ya kuona hoja yake imegonga mwamba. Si useme umeshindwa mke wangu? Mwalimu Vincent alimtania mke wake, lakini Bi Priscilla alimwangalia kwa jicho kali bila hata kumjibu chochote kile. Mwalimu Vincent aliamua anyamaze tu ili asije kumuuzi mke wake Bi Priscilla. Samahani ndugu zangu, mnashukia kituo gani? Mwalimu Vincent aliwauliza abiria wake wakiwa ndio kwanza wanaosogelea mji wa Makambako. Kama mnaingia mjini tunashuka stendi ya zamani. Msijali, tunaingia huko huko, aliwajibu, na baada ya kufika karibu na stendi ya zamani alisimamisha gari ili kuruhusu wao kushuka. Baada ya kushuka walishukuru sana, kisha wakaaga na kuondoka. Tutapumzika hapa Makambako, kisha kesho alfajiri tutaendelea na safari yetu. Unaonaje mke wangu? Mwalimu Vincent alimuuliza mke wake Bi Priscilla. Hatuna haraka mume wangu, wacha tulale hapa, kesho nayo ni siku, tutaendelea na safari. Kwanza kwangu itakuwa vizuri kuuvinjari mji huu ambao mara zote nimekuwa nikipita tu, halafu nasikia hata hoteli na gesti zao za hapa hazina gharama, sijui ni kweli? Bi Priscilla alimwambia mume wake Mwalimu Vincent. Hata ingekuwa gharama mke wangu, ndio matumizi ya pesa hayo. Hebu muamshe huyu mrugaruga, kulala gani huko? Hapana, tutamuamsha tukifika hotelini. Mwache amalizie usingizi wake. Baridi likimpiga vizuri ataisoma namba. Bi Priscilla alimjibu mume wake Mwalimu Vincent. Tumefika, mlete Lilian. Wewe saidia na Malatwe kuchukua mabegi. Sawa, alimjibu akimkabidhi mtoto. Hii nguo nyepesi sana kwa baridi. Hili la alasiri asijepata tatizo. Nilizobeba ni nyepesi. Sikuwa na wazo la kwamba tungelala hapa. Inabidi tukamnunulie baadaye kidogo baada ya kupumzika. Bi Priscilla alimjibu mume wake aliyekuwa kaanza kuvuta hatua kuelekea mapokezi. Karibuni Durban Hotel kwa huduma bora kabisa. Mhudumu wa hoteli hiyo aliwachangamkia. Asante, tumefika, tunahitaji family room. Mmepata, karibuni. Asante dada, Bi Priscilla alijibu. Mhudumu huyu alitoka na kuwapeleka viliko hivyo vyumba ambavyo aliamini vitakuwa rafiki kwa wateja wake. Na baada ya kuwafikisha kwenye hivyo vyumba, walifurahia sana na wakutaka kwenda kwenye wengine. Tumefika dada, hivi vinatutosha, aliwaambia Bi Priscilla. Karibuni kwa huduma nyinginezo. Simu zinafanya kazi, tupigieni. Mhudumu huyu aliwakaribisha na kisha alitoka kupisha wateja wake. Malatwe, wewe chumba chako hicho hapo, Mwalimu Vincent alimwambia Malatwe ambaye aliketi sebuleni akiwa kachoka, maana hajawahi kusafiri safari ndefu kama ile. Kwa hiyo hapa ni kwa nani? Malatwe aliona aulize. Swali lile lilimfanya Bi Priscilla kuangua kicheko, maana hakutarajia. Halafu Malatwe, usinivunje mbavu zangu. Hapa ni hoteli, sio kwa mtu, kila mmoja anaruhusiwa kulala, ni hela yake tu. Majibu yale hayakumuingia Malatwe. Mbona kwa tulivyojifunza shuleni ni kwamba hoteli ni sehemu ambayo watu wananunua chakula tu na sehemu za watu kulala zinaitwa gesti. Sasa wewe unasemaje hapa ni hoteli?
Swali lile lilimfanya Bi Priscilla aishiwe na pozi na kujikuta kielele kimemkwisha. Akamtazama mume wake, bila shaka alihitaji usaidizi wake. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764 85 77 76 na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Usisahau kucomment na kulike hapa hapa Simulizi Arena. Na kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Tukutane tena sehemu ijayo hapa hapa, usikose.